Bani hapa Kunduchi na ni msiba mzito wa aliyekuwa kiongozi pale katika studio za TVE pamoja na EFM. Tuko na Lulu Diva ambaye ni msanii na mara nyingi alionekana akiwa naye karibu sana Dennis Ssebo. Kwanza pole na msiba, lakini pole yetu sote.
Asante.
Okay, labda moment za mwisho unazikumbuka zipi, lakini the way ambavyo uliishi na Ssebo Lulu Diva?
Ssebo nimeongea naye kama mwezi uliopita. Yeah. Niliongea naye sana, nilikuwa nahitaji ushauri wa kitu, nilikwama nikaongea naye.
Ulikuwa na ushauri wa nini Lulu Diva ambao mlizungumza na Ssebo?
Ni mambo yangu tu ya familia, nyumbani. Ni mtu ambaye naongeaga naye mara nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo, yeah, ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana. Sana.
Ni yapi ambayo mlikuwa mnashauriana kwenye mambo mazima ya kisanaa?
Ssebo alikuwa ni mtu wa watu, na ukiangalia mimi hata toka naanza kuimba ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananisupport sana. Nadhani hata kina Boss Majizo wanajua. Yaani one of the people ambao walikuwa wananipambania.
Walikuwa wanakupambania?
Wananipambania, Ssebo alikuwa ananipambania sana kiukweli. Mungu amrehemu. Hii imenishtua sana, imenishtua sana. Japokuwa hakuna mtu, siwezi kumkufuru Mungu kwa sababu hakuna aliyeandikiwa yeye ndo akutangulia. Wote tumeandikiwa kwamba tutauonja mauti, midhali ni binadamu, basi tumbo la kaburi lazima lituhusu. Kwa hiyo namwombea tu Ssebo, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake. Yeah, sisi nyuma yake, yeye mbele yetu.
Okay, kila mmoja anaeleza jambo lake the way ambavyo alivyoshirikiana na Ssebo.
Yeah.
Lakini pia Lulu Diva nyuma pazia kuna mengi sana, utashi wake, lakini pia uyuniki wake katika shughuli zake za kisanaa.
Yeah. Yeah.
Labda kauli ambayo Ssebo alikuambia mpaka leo utaishi ni kauli gani kuhusiana na kazi zako za kisanaa?
Aliniambiaga tu nisipende kujifananisha na watu wengine. Alikuwa anapendaga kuniambia hivyo. Labda nikiona mwingine amepata, mimi naona kitu changu ni kidogo, na anaweza akaniambia mbona jambo lako fulani umeishia sehemu fulani. Kwa mfano nilikuwa nafanya biashara ya samaki kabla sikuwa nimefungua Divana sokoni, ambayo sasa hivi nimefungua na Eid. Nilikuwa nafanya biashara ya samaki, akaniambia, yeye ndo alinipa wazo kwamba fungua biashara hii samaki, usiuze tu samaki, uza na nyama, uza na mchele, uza na vitu vingine. Ndo ikanipa idea ya kufungua bucha. Nakumbuka that time ilikuwa ni kipindi cha corona, kwa hiyo kulikuwa hela hatupati kama wasanii hivyo, kama kufanya show nini, na nilikuwa sina biashara nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nauza zangu tu samaki. Akaniambia wewe ukifeli hata mtaji, wewe niambie tu mimi nikuongezee, nunua nyama, eka nyama, mchele, tafuta sehemu, kwa sababu nilikuwa nauzia nyumbani, tafuta frame weka. Kwa hiyo yeye alikuwa ananiambia sasa wengine wanafanya kiukubwa, mimi sina. Akaniambia anza na hicho kidogo ulichokuwa nacho, usitake kuangalia mwingine anafanya ukubwa, ukubwa anaofanya yeye, alafu fanya na upande wako wewe. Kwa hiyo wewe ukijiamini mwenyewe utaweza. Kwa hiyo alikuwa ananipa moyo sana.
Okay.
Na saa zingine nikiona labda kuna watu wananisema au napitia kipindi ambacho sio kizuri, kiukweli nilikuwa namshirikisha. Na alikuwa ananisaidia sana.
Okay. Okay.
Maneno yake alikuwa ananipa moyo, yananipa nguvu. Muda mwingine nampigia simu namwambia Ssebo usikate simu, nisikilize tu ninavyolia, nitoe nilichokuwa nacho moyoni. Kwa hiyo yeah, nitamkumbuka Semani.
Okay. Okay, Diva, wasanii ni wengi sana wa kike ambao wanaimba na wanafanya vizuri.
Yeah, sana.
Lakini wewe ulikuwa wa pekee sana kwa Ssebo kwa sababu ukaribu wako na yeye ulikuwa ni wa aina yake. Labda unafikiri kwa nini ilikuwa hivyo?
Hapana, mi nilijuana naye kabla sijakuwa mwanamuziki. Kwa hiyo hata nilivyoingia kwenye industry ilikuwa tu ni rahisi kuendelea kuwa karibu na alinisapoti kwa namna moja au nyingine. Kingine Ssebo alikuwa anampendaga marehemu mamangu. Alikuwa anamjua na aliwahi kuja nyumbani mara kadhaa, alikuwa anamsikiliza. Kwa hiyo hata mamangu alivyofariki alikuwa ni mtu ananipa moyo sana. Nadhani hicho ndo kilikuwa kinaleta utofauti na watu wengine, kwa sababu ananijua, anajua kabisa huyu binti anahitaji faraja, na mimi nasimama kama ni moja ya mtu ambaye wa kumpa faraja.
Okay. Isco, kama una chochote labda?
Basi tu, pole.
Pole sana. Pole tu sote. Bani hapa Kunduchi na ni msiba mzito wa aliyekuwa kiongozi pale katika studio za TVE pamoja na EFM. Tuko na Lulu Diva ambaye ni msanii na mara nyingi alionekana akiwa naye karibu sana Dennis Ssebo. Kwanza pole na msiba, lakini pole yetu sote.
Asante.
Okay. Labda moment za mwisho unazikumbuka zipi, lakini the way ambavyo uliishi na Ssebo Lulu Diva?
Ssebo Sebo nimeongea naye kama mwezi uliopita. Yeah. Niliongea naye sana, nilikuwa nahitaji ushauri wa kitu, nilikwama nikaongea naye.
Ulikuwa unashauri wa nini Lulu Diva ambao mlizungumza na Sebo?
Ni mambo yangu tu ya familia, nyumbani. Ni mtu ambaye naongeaga naye mara nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo, yeah, ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana. Sana.
Ni yapi ambayo mlikuwa mnashauriana kwenye mambo mazima ya kisanii?
Sebo alikuwa ni mtu wa watu, na ukiangalia mimi hata toka naanza kuimba ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananisupport sana. Nadhani hata kina Boss Majizo wanajua. Yaani one of the people ambao walikuwa wananipambania.
Walikuwa wanakupambania?
Wananipambania, Sebo alikuwa ananipambania sana kiukweli. Mungu amrehemu. Hii imenishtua sana, imenishtua sana. Japokuwa hakuna mtu, siwezi kumkufuru Mungu kwa sababu hakuna aliyeandikiwa yeye ndo akutangulia. Wote tumeandikiwa kwamba tutauonja mauti, midhali ni binadamu, basi tumbo la kaburi lazima lituhusu. Kwa hiyo namwombea tu Sebo, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake. Yeah, sisi nyuma yake, yeye mbele yetu.
Okay, kila mmoja anaeleza jambo lake the way ambavyo alivyoshirikiana na Sebo.
Yeah.
Lakini pia Lulu Diva nyuma pazia kuna mengi sana, utashi wake, lakini pia uyuniki wake katika shughuli zake za kisanaa.
Yeah. Yeah.
Labda kauli ambayo Sebo alikuambia mpaka leo utaishi ni kauli gani kuhusiana na kazi zako za kisanaa?
Aliniambiaga tu nisipende kujifananisha na watu wengine. Alikuwa anapendaga kuniambia hivyo. Labda nikiona mwingine amepata, mimi naona kitu changu ni kidogo, na anaweza akaniambia mbona jambo lako fulani umeishia sehemu fulani. Kwa mfano nilikuwa nafanya biashara ya samaki kabla sikuwa nimefungua Divana sokoni, ambayo sasa hivi nimefungua na Eid. Nilikuwa nafanya biashara ya samaki, akaniambia, yeye ndo alinipa wazo kwamba fungua biashara hii samaki, usiuze tu samaki, uza na nyama, uza na mchele, uza na vitu vingine. Ndo ikanipa idea ya kufungua bucha. Nakumbuka that time ilikuwa ni kipindi cha corona, kwa hiyo kulikuwa hela hatupati kama wasanii hivyo, kama kufanya show nini, na nilikuwa sina biashara nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nauza zangu tu samaki. Akaniambia wewe ukifeli hata mtaji, wewe niambie tu mimi nikuongezee, nunua nyama, eka nyama, mchele, tafuta sehemu, kwa sababu nilikuwa nauzia nyumbani, tafuta frame weka. Kwa hiyo yeye alikuwa ananiambia sasa wengine wanafanya kiukubwa, mimi sina. Akaniambia anza na hicho kidogo ulichokuwa nacho, usitake kuangalia mwingine anafanya ukubwa, ukubwa anaofanya yeye, alafu fanya na upande wako wewe. Kwa hiyo wewe ukijiamini mwenyewe utaweza. Kwa hiyo alikuwa ananipa moyo sana.
Okay.
Na saa zingine nikiona labda kuna watu wananisema au napitia kipindi ambacho sio kizuri, kiukweli nilikuwa namshirikisha. Na alikuwa ananisaidia sana.
Okay. Okay.
Maneno yake alikuwa ananipa moyo, yananipa nguvu. Muda mwingine nampigia simu namwambia Sebo usikate simu.